Ni katika kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani katika chaneli yetu. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza. Kubwa zaidi ni kuhusiana na hichi ambacho tunaendelea kukiona na kukifahamu kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili wa wachezaji katika vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini hili limekuja tena kivingine tofauti, huku Casablanca Wydad wakihitaji kumsajili Pape Ousmane Sakho. Taarifa iko hivi: tunatamani kuwa na mchezaji kama Pape Ousmane Sakho. Tumekuwa tukimfuatilia tangu akiwa Senegal na tunaangalia uwezekano wa kumsajili kutoka Simba. Bad El Kadur, mkurugenzi wa michezo wa Wydad Casablanca, aliweza kuzungumza hivyo mara baada ya kuwa na kumtazamia kwa muda mrefu mchezaji Pape Ousmane Sakho na kiwango ambacho yuko nacho na kuweza kuvutiwa na mchezaji huyo. Mara baada ya kuona kiwango cha mchezaji huyo, imekuwa ni sehemu mojawapo ya yeye kutamani na kushawishika kuona ni jinsi gani wanaweza kumpata mchezaji huyu ili aweze kuitumikia klabu hiyo ya Casablanca. Hii ni mara baada ya yale yote ambayo ameendelea kujiri, lakini mara baada tuseme kwamba ni jina limeendelea kung'aa zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa Casablanca wanamhitaji mchezaji huyu kwa hali na mali kwa ajili ya kuweza kuchezea timu yao hiyo ili kuweza kufikia yale ambayo wako nayo. Simba wapo tayari kwa ajili ya kumtoa mchezaji huyu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa tunaona Simba wamekuwa wakimtazamia zaidi mchezaji huyu kutokana na ubora wake. Kwa mfano, kombe la shirikisho barani Afrika ameweza kutupia mabao mawili mpaka sasa, na ambapo imekuwa ni mabao mazuri na ni mabao bora yaliyoweza kutokea katika mchezo huu au katika shirikisho hilo la soka. Lakini pia ameonekana ni miongoni mwa wachezaji wenye nidhamu zaidi kwa kocha, lakini pia wawapo uwanjani. Kwa hiyo hali ni ndio hiyo ambayo Wydad Casablanca wameweza kuzungumza kwamba wanamtamania au wameweza kumtazama kwa muda mrefu mchezaji huyo ambaye alitokea Senegal na sasa yupo Simba. Tunatamani kumtoa Simba ili aje kucheza Wydad Casablanca, ambapo kitakuwa ni sehemu bora zaidi ya mchezaji huyu kuweza kufikia. Yapi ambayo yataendelea kujiri na je, Simba wapo tayari kumwachia mchezaji huyu kusajiliwa na timu nyingine? Endelea kututazama, lakini tetesi ndio hizo kwamba wapo tayari kwa kufanya mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kumpata Pape Ousmane Sakho.